Hivi unazifahamu nchi ambazo zinaongoza kwa kuwa na wanawake wazuri au warembo zaidi hapa barani Afrika? Nisikilize hapa mwanzo mpaka mwisho, huenda utapata jibu ya hilo swali ambalo pengine ulikuwa unajiuliza muda mrefu sana. Kwanza kabisa nisaidieni kuwastua watu ambao mnaona kabisa wamekaa kizembe, ikiwezekana mzabue hata kibao kama ni jirani yako alafu unaona amekaa kizembe, Mwami Middlesimba yuko nea right now anakiwasha, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Usiogope, hawezi kabisa kukurudishia, badala yake atakushukuru kwa kumkumbusha kuwa mtumbadi japo sio Mwaisa. Middlesimba Mr. MIDDLE kwa the MIC right now, atakushukuru kwa hilo. Sasa kuna mtandao mmoja unaitwa Zoom Africa. Hawa jamaa wametoa takwimu za nchi 10 zinazoongoza kuwa na wanawake wazuri zaidi duniani. Wao ile title yao wameita Top 10 African Countries with Most Beautiful Women. Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo anamaanisha kwamba nchi 10 ambazo ziko kwenye top 10 hii zenye wanawake wazuri zaidi barani Afrika. Ni nchi gani hizo? Hebu ngoja tukaangalie, tuone kama ni kweli au wametupiga changala macho. Kwa mujibu wa wajamaa, sema hawajatuambia hapa vigezo gani wametumia, lakini ngoja tuone orodha yao ikoje. Kwa mujibu wa wajamaa wanadai kwamba nambari 1 ni Ethiopia. Wanadai kwamba nchi nambari 1 inaongoza kwa kuwa na wanawake wazuri basi ni Ethiopia. Kweli Ethiopia ina wanawake wazuri? Ya, ila ni kweli. Ethiopia ina wanawake warembo kweli kweli. Ina wanawake fulani hivi waga wako kama mashombe shombe fulani hivi. Sema wanawazidi wa Rwanda. How about Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi wapi? Hebu ngoja tuangalie. Nambari 2 wanatuambia kwamba ni Eritrea. Eritrea pia ni the same. Ina wanawake fulani hivi wako kama mashombe shombe. Sijajua hao jamaa wametumia vigezo gani. So wanatuambia hapa kwamba nambari 2 ni Eritrea, nambari 3 ni Somalia. So wanawake wa Kisomali wanatuambia kwamba kwa uzuri wanakamata nafasi ya 3 hapa barani Afrika. Alafu ukiangalia hapo nambari 4 wanatuambia kwamba ni wanawake kutoka Mali. Jamani, kwa ninavyoijua Mali kwa wanawake wazuri da. Sijajua jamaa wametumia vigezo gani, ndio maana najiuliza kila saa. Kwa upande wa Rwanda jamani, mimi sina ubishi. Naomba nirudie tena. Kwa upande wa Rwanda wanatuambia kwamba Rwanda inakamata nafasi ya 5. Kwa upande wa Rwanda sina ubishi. Wanawake wa Kinyarwanda nyuso zao zinakuwa ndefu, nadhani mnawafahamu vizuri. Lakini pia waga wana maumbo fulani hivi, sijui tuyaite umbo namba ngapi. Maumbo yao waga yananoga kweli kweli. Umbo fulani hivi namba 8, namba 8, sio nambari 10 wala nambari ngapi. Wanawake wengi wa Kirwanda, nadhani mnalifahamu hilo. Alafu nafasi ya 6 wanatuambia kwamba ni Ghana. Hapa tumepigwa na kitu kizito. Du, Ghana. Jamani, wanawake wa Ghana, hapana bana. Hawa jamaa sasa wanatuingiza mkenge. Ghana, kwamba wanawake wa Ghana wanawazidi hadi wanawake wa Tanzania kweli? Hapa tumeangushiwa kitu kizito kichwani. Ghana. I see. Nafasi ya 7 wanatuambia kwamba wako Afrika Kusini. Wanawake wa South Africa wanatuambia kwamba wanakamata nafasi ya 7. Wanawake wa Ghana ni weusi, sawa, wengine ni wazuri, lakini naona asilimia kubwa huwezi ukasema kwamba kwa toto, yani wanawake wa Ghana wanawazidi uzuri wanawake wa Tanzania, Kenya, Uganda, wapi? Ghana kweli. Hapa wajamaa wametupiga na kitu kizito kichwani. Nafasi ya 7 wanatuambia ni South Africa. Nafasi ya 8 wanatuambia ni Kenya. Wanawake wa Kikenya tunaambiwa hapa kwamba mnakamata nafasi ya 8. Nafasi ya 9 ni Nigeria. Nigeria wanawazidi wa Tanzania. I say, hawa jamaa wametupiga na kitu kizito kichwani. Nafasi ya 10 ni Uganda. Ndugu zetu Waganda, wanawake wenu bana, tunaambiwa kwamba wanakamata nafasi ya 10 kwa orodha ya wanawake 10 kutoka nchi 10 zenye wanawake wazuri zaidi hapa barani Afrika. So Tanzania haiko kwenye top 10. Hawa jamaa wanamfahamu kweli Hamisa Mobetto.
Jamani, wanamfahamu Wema Isaac Abraham Sepenga? Sepenga yake. Hawa jamaa wanamfahamu kweli nani? Faima. Hawa jamaa wanamfahamu Nai, wanamfahamu Tunda. Au vigezo gani hasa wamevitumia? Ndio maana nashindwa hasa kuelewa. Mi kwa Rwanda hapo sina neno jamani. Hawa jamaa wanamfahamu Posh Queen kweli? Hawa jamaa wanamfahamu Nicole, ana umbo kama naniliu. Hatari lile umbo. Hawa jamaa nimeshindwa kuelewa kwa kweli, vigezo gani hasa wamevitumia kupanga hiyo orodha. Nambari 1 Ethiopia, 2 Eritrea, 3 Somalia, 4 Mali, 5 Rwanda, 6 Ghana, 7 South Africa, Kenya 8, 9 Nigeria na 10 Uganda. Maoni ya watu yakoje baada ya wajamaa kutoa hiyo takwimu? Naomba nianze na huyu anaitwa Trika Outfits, anasema kwamba Uganda na Mali mmetupiga. Ila kweli Mali hapo wametupiga na kitu kizito. Ndugu zangu Uganda, mimi sitaki kuongea chochote. Msije mkasema Middle Simba anatunanga, maana mimi pia ni bingwa wa kunanga. Anaitwa GG anasema kwamba delete Kenya na Uganda, kwenye Kenya na Uganda tumepigwa. Huyu GG anadai kwamba mpaka Kenya kuwepo kwenye orodha na Tanzania kukosekana, kwamba eti wamepigwa na kitu kizito. Kenya kuna wadada wazuri by the way, kuna kina Huda the Boss Check, kuna kina Vera Sidika Shikwekwe, kuna kina mke wa Alikiba Tanasha Donna na wengine wengi sana warembo. Uganda pia kuna Zari the Boss Lady, kuna mtu mmoja anaitwa Sheebah Karungi, right? Kuna mdada mmoja mrembo kwelikweli anaitwa Spice Diana na wengine wengi. Anaitwa Agostino JP anasema kwamba hivi wanawajua Waganda lakini au kuna Uganda nyingine tofauti na hii ya East Africa? Jamani, ndugu zangu Waganda, kuna baadhi ya mashabiki wanadai kwamba nyie bana kuwepo kwenye hii top 10 kama mmependelewa hivi. Anaitwa Is Good Luck anasema kwamba next time Google first before posting such blah blah. In Tanzania we have Wema Isaac Sepetu, Gigy Money, Hamisa Mobetto, Halima Mdee, Nandy, all those. Lakini tumekosekana. Anaitwa Mustafa S Hassan anasema kwamba jamani, Kenya wameingiaje top 10 ila Wasukuma mnatuchelewesha sana. Anaitwa Official Salma anasema kwamba kwa hiyo nataka kusema Tanzania hakuna beautiful woman, hauko serious wewe. Hajakuona huyu. Anaitwa Baba Wajina anasema kwamba Uganda he, Kenya he, so haamini. Jamani, Kenya kuna wanawake wazuri nyie. Anaitwa Mary nani anasema kwamba tumehujumiwa hadi Uganda wametupita. He, hii listi irudiwe, irudiwe. Anaitwa Daktari wa Manesa anasema kwamba Kidimbwi Beach, Tips, kitambaa cheupe, Juliana Havox. Nini sasa? Sijajua anamaanisha nini. Anaitwa Angry nani huyu anasema kwamba so wa Kenya ni wazuri kuliko wa Tanzania. Anaitwa Binamu wa pili anasema kwamba Tanzania wazuri kwa filters tu. So huyu anawaponda wabongo. Anaitwa Martin Maranja Masese anasema kwamba which Uganda, alafu akashangaa kwamba Uganda ipi jamani hiyo ambayo mmeitaja. Jamani, wadau hawataki kuamini kama Uganda kuna wanawake wazuri zaidi ya Tanzania. Anaitwa Brenda United anasema kwamba nyie hamjamuona Kajala Tanzania, eh? Hamjamuona Elizabeth Michael, hamjamuona Tunda, hamjamuona Faima, hamjamuona Mrs. Ricardo Momo, hamjamuona Hamisa Mobetto wewe. So anadai kwamba hao wote hamjawaona. Huyu anauliza Uganda, he? Uganda ipi jamani? Huyo mtafiti anaijua Tanzania kweli? Anaitwa Duke of Uden anasema kwamba kaka, Uganda kuna kabila la Wahima, Wakiga, Wanyankore. Yaani kuna pisi za moto usiombe. Kama ushawahi sikia sehemu ya Mbarara na Kabale, na hisi hawa ndio wanawashirikisha Uganda, ni wakali mno hata kuzidi wa Rwanda. Jamani, binafsi nimeshangazwa Tanzania kutokuwemo, cause najua Tanzania ina wanawake wazuri, ila hawa hawajatuambia vigezo gani hasa wametumia. Huenda wanachokisema ni cha ukweli au sio cha ukweli. Maoni ya kwako wewe ni yapi baada ya hawa jamaa kutoa hiyo orodha yao? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu na comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.